Huu ni mchikichi aina ya Tenera na hapa tuko mkoani Geita wilayani Chato. Hapa ni kata Nyamirembe, kilomita kama 7 hivi kutoka mjini Chato. Na pengine tulifanya majaribio kama miezi 7 iliyopita, tulipanda michikichi eneo hili, michikichi ipatayo kama 250, na huu ni mojawapo ya michikichi hiyo, na ningependa kufundisha kidogo machache au mawili matatu kuhusiana na chikichi aina Tenera. Tenera ni aina ya chikichi ambayo ni chotara iliyotokana na kuchanganya mbegu ya Pisifera na Dura. Kuna aina mbili nyingine za Pisifera na Dura ambazo ziliboreshwa na kutengeneza mbegu nyingine aina ya Tenera ambayo ni hii inayokuonesha. Mbegu hii tofauti na mbegu zile nyingine, Tenera hufanya vizuri sana kwa sababu yenyewe hukomaa haraka miaka 3 baada ya kupanda, tofauti na ile wazazi wake wale Pisifera na Dura ambao huchukua kama miaka 5 hadi 7 kukomaa. Lakini pia chikichi hii hutoa mafuta mengi sana kwa kulinganisha na wale Pisifera na Dura. Kwa hiyo hii ni mbegu iliyoboreshwa, kukomaa haraka lakini hutoa mafuta mengi. Kwa hekta moja inakadiriwa kutoa metric tani 5 kila mwaka kwa hekta moja wakati wa mavuno. Na tukumbuke kwamba fursa ya mafuta bado ni kubwa sana. Mmea kama huu utakaa miaka mingi, utavuna wewe, utavuna wajukuu, watavuna watoto wajukuu, watoto wajukuu, wajukuu, kizazi na kizazi, kwa sababu ni mti ambao utakuwa na manufaa makubwa. Lakini uzuri wake tulichogundua kwa kupanda hapa kama jaribio miche 250, tumegundua kwamba pamoja na kwamba eneo hili lina ukame na mvua ni tofauti na mikoa kama Kigoma, mikoa kama Kagera, lakini eneo hili tofauti na maeneo mengine, eneo hili lina ukame, inapata mvua kwa mara karibu mara moja mara mbili, lakini mvua zenyewe ni chache na jua likiwaka ni kali sana. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo mti unaonekana kufanya vizuri, unaonekana unaenda vizuri kwa sababu ukitokea chini tunaangalia afya yake, unaona ngazi zake, unaona matawi yake yana afya njema, lakini pia inaonyesha kwamba ishara bado unaendelea kukua na ili jani changa linalotokea. Hii ni ishara kwamba mimea hii inaweza kufanya vizuri katika ukanda huu, na hivyo tunafungua watu fikra kwamba wasiwaze tu kitu kimoja, kulima mpunga, kulima mahindi peke yake, lakini vipi wakijaribu kulima zao lingine la mbadala la kuzalisha kipato cha ziada, kufanya kilimo mseto ambapo watakuwa na kipato endelevu. Watauza mahindi utapata pesa, utauza maharage utapata pesa, utauza mpunga utapata pesa, lakini pia utavuna michikichi, matunda ya michikichi na kuuza mawese na utapata pesa nyingi, kwa sababu Tanzania inakadiriwa kwamba kwa mwaka tunatumia zaidi ya bilioni 470 kila mwaka kuagiza mafuta au malighafi ya kutengeneza mafuta kutoka nje. Na kadirio ya mahitaji ya mafuta kwa Tanzania ni takriban metric ton 600,000 kwa mwaka, lakini sisi tuna uwezo wa kuzalisha tu karibu 60%. Kuna 40% bado inaombwe, na hii ni fursa kwa watu wengine kuona kwamba ni namna gani unaweza kutumia fursa hii ya kuanza kuzalisha mawese ama chikichi na mafuta kwa wingi, na hivyo kuweza kujipatia kipato. Kwa sasa hivi mafuta haya yanatokana na mafuta tunaokula yaliyo mengi yanatokana na alizeti na pamba pamoja na karanga kwa uchache, ufuta kidogo, lakini tunafikiria kwamba hao mazao yote yaliyotajwa, alizeti, pamba, ufuta, karanga ni mazao ya muda ambayo hayawezi kukidhi upatikanaji wa mafuta mwaka mzima. Lakini chikichi kama hili ni zao ambalo ukipanda mara moja litaweza kukaa muda wote. Kwa hiyo hauna tena haja kwenda kila msimu kwenda kupanda alizeti, kwenda kupanda pamba. Haimaanishi kwamba pamba itaachwa, lakini hii itaongezea uhakika wa uzalishaji mafuta nchini, na hii ni fursa kwa Tanzania pengine, kwa sababu zao hili tangu tumepanda hapa, siwezi kuambia kwamba tuliwahi kupuliza dawa. Hatukuwahi kupuliza dawa yoyote. Tulipanda mimea hii vizuri na tulitumia samadi, mbolea asili. Hatukuwahi kutumia mbolea viwandani wala hatukuwahi kupuliza dawa yoyote. Kwa hiyo gharama za uendeshaji ni ndogo sana kulinganisha na mazao mengine kama hayo alizeti ama pamba ambayo inabidi utumie viuatilifu na madawa kwa wingi, na inatakiwa palizi kila wakati na uangalizi wa tofauti kidogo na miti hii.
Hii ni AJEFarms, mashamba yanayotembea. Kwa wale ambao mngependa kujifunza zaidi kuhusiana na kilimo cha chikichi, mnaweza kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kufuatilia vipindi vingine vinavyotokana na huku mashambani. Tunakuonyesha fursa mbalimbali za kulima, kufuga, lakini na fursa za masoko. Karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea, lakini pia uweze kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Karibu sana AJEFarms, mashamba yanayotembea. Tunakufungua macho, tunakufungua fikra, uanze kuwaza nje ya box, kuacha kuwaza kwa mazoea na kuanza kuwaza tofauti kidogo, na hivyo kuendana na mabadiliko ya tabia nchi na uhitaji wa masoko. Karibu sana AJEFarms, mashamba yanayotembea.